Yeye hujihesabia haki. Alimwambia yule dada kwamba huyu kaka ni mzinzi sana. Cha kushangaza asubuhi ya leo amefumaniwa mwenyewe. Aibu, aibu, aibu yake. Jamani, someni maandiko tujifunze maneno ya Mungu kwamba usihukumu, usijehukumiwa na wewe. Sikiliza kwa makini habari hii. Hemuone huyo, yeye hujihesabia haki. Alimwambia yule dada kwamba huyu kaka ni mzinzi sana. Cha kushangaza asubuhi ya leo amefumaniwa mwenyewe. Aibu, aibu, aibu yake. Jamani, someni maandiko tujifunze maneno ya Mungu kwamba usihukumu, usijehukumiwa na wewe. Sikiliza kwa makini habari hii. Alifumaniwa mwanamke akizini. Hey, Mafarisayo wakamkamata, twende mbio mbio mpaka kwa Yesu ahukumiwe. Walipofika wakamshtaki Yesu, akawaambia ambaye hajatenda dhambi, hey, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Dhambi, dhambi, dhambi zao ziliwashtaki wote, wakatoroka wote hao.
Habari hii Wakristo wengi imewakumba kwa kina, wala wajui wanachofanya. Kila kukicha wanazitenda dhambi jamani, lakini bado wanahukumu. Habari hii Wakristo wengi imewakumba kwa kina, wala wajui wanachofanya. Kila kukicha wanazitenda dhambi jamani, lakini bado wanahukumu. Ondoa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo utoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Ondoa kwanza boriti ndani ya jicho lako, ndipo utoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Mwenye mamlaka ni Mungu, ajuaye hayo ni Mungu. Tusije tukawaisha, kuna siku itafika, sote tutahukumiwa na Mungu. Tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Mwenye mamlaka ni Mungu, ajuaye hayo ni Mungu. Tusije tukawaisha, kuna siku itafika, sote tutahukumiwa na Mungu. Usihukumu, he, usihukumu, he, usihukumu,